Amani usione na kuringia dadawe, mahusiano na wewe mwanzo nofia kulia baadaye Mobetto samehe, so kama nakuvimbia dadawe, mahusiano na wewe kaburi najichimbia baadaye. Hamisa unapiga simu nikipokea unalia, ni kweli ulinisemesi WhatsApp
Mume wangu. Alafu mbona mswaki masaa yote? Unafanya nini huko nje? Naomba ingie ndani ukajiandae uende kazini. Mume wangu. Ndani.
Kulisha nini hali yangu machinuni, jina lako kubwa mjini,
Shemeji.
Ah, Zura vipi?
Ulikuwa
Aha, ah. See. Asante sana. Mambo ni mengi bwana. Nashukuru sana. Ah, basi baadaye.
Alafu shemeji ni. Alafu unajua dadangu kuna muda anakuwaga hai kuna simu.
Ah, hamna, unajua labda tu muda mwingine kazi zinakuwa zina.
Nasema nawe moyo, najua unanisikia. Naongea nawe moyo, najisi kabisa naumia kwa ndani. Ni kipi kiniponzacho makasura kangu kaupole, nikipenda inakuwaga kipengele, na kuwa boya mwenzangu namweka mbele mbele. Vipi nitakula kwa macho kucha nazo na utaka upele, tatizo moyo wangu na kiherehere, na ukiachwa sa kwa kupiga kelele.
Hapo.
Matangazo ya vifo, una nini?
Hapa nitakuwa niko sawa sasa.
Tulizana
Hapa sawa. Hapo umependeza.
Baadaye basi.
naona una nini wewe? Tulizana moyo, maana nayaona nayaona, atulizana.
Vipi shogangu? Simwinde.
Umenitupa, hauonekani siku hizi, uko bize bize ni?
Ah, we mimi nipo nyumbani. Unajua dadangu alivyo eh? Kama vile kasomea jeshi hapo kakataa.
Ehe.
Sasa shogangu nisikilize. Mimi kuna kitu hicho kimoja kimenileta hapa.
Mhm. Mm.
Unajua mimi siku hizi shoga yako hapa nimeanza kumpenda shemeji yangu.
Mm. He. Shemeji yako.
Ndio.
Ai mtoto wewe. Ah, hapana ehe.
Sasa mimi nimekuja kwako ili unipe ushauri. Unajua mimi nakujuaga wewe mtu fulani hivi una mitikasi fulani hivi eh? Unipe ushauri yani nifanyeje? Maana kila anapojaribu kumuonesha ishara kama nampenda na anachomoka. Akitaka kujaa anachomoka.
Ha? Mpambanie. Ikiwezekana kama ukishindwa, yaani uniachie. Nitakumalizia kila kitu.
Kwanza gonga. Hapo bila kukubali.
Umetoka wapi mtoto?
Sasa dada hata kunikaribisha hamna, unaniuliza nimetoka wapi kweli?
Siku hizi una tabia mbaya, unajiondokea tu wala hata hauniagi.
Sawa, nilikuwa hapo tujua.
Nikikupata huko, mimi nitajua umeenda wapi.
Nimekuelewa.
Haya sawa.
Alafu dada, mimi kuna kitu nataka nikwambie.
Niambie cha kudeka wangu.
Ajua nini dada?
Sijui.
Mimi natamani kuolewa.
Yaani chuo kifunguliwe tu uondoke. Maanake mpaka sasa hivi naona nishaanza kukuchoka. Kwa umri gani wa kuolewa?
Sioni naona.
Mbona unamwaga maji?
Yaani nilikuwa natamani yale maji niletee mwanangu. Mariam, hivyo hujisikii aibu? Hujisikii vibaya majirani wenzako kila mtu na mtoto, wewe hujisikii vibaya? Hujisikii wivu? Eh? Huu ni mwaka ngapi tupo kwenye ndoa? Ni mwaka wa 3 unaelekea wa 4. Haujawahi hata siku moja kuniambia mume wangu leo najisikia kichefuchefu. Leo mume wangu nije na maembe mabichi niletee, najisikia kutafuna maembe mabichi. Hujawahi. Kazi yako ni kula kunya kunijazia choo, kula kunya kunijazia choo. Nakupa miezi miwili. Ukishindwa kubeba mimba, ukishindwa kuwa na dalili yoyote ya ujauzito, mara mnakuacha.
Mume wangu, mbona namkosea sana Mungu?
We fala nini wewe? Namkosa nani? Hata Mungu alisema nendeni mkaishi na mtakao wapenda na mkazae kuijaza dunia. We mbona uzai? Sikiliza. Ukishindwa kunidharia mtoto ndani ya miezi miwili hujabeba mimba, nakupa talaka uenda kwenu. Mgumba mkubwa wewe.
Mume wangu,
Eti sambona soda umeongeza sukari, sadaka umechezea kamali, kidonda umetia msumali, hali yangu mbaya, ulimaliza taweti Bibilia, kwamba penzi utantunzia. Yangu maumivu, maumivu sikia, derevu kanifanya abiria, siti yangu washakalia. Yani maumivu, maumivu sikia, nalifuta chozi kushoto, kulia lanidondoka. Hivi wewe ndo yule umesahau tulipotoka? Kuna muda na kuku.
Dada,
abe mdogo wangu,
mlipokuwa mnagombana na shemeji, mimi nilikuwa dirishani nawasikiliza. Dada, kwa nini usimzalie tu mkaka wa watu? Mnakaa mnagombana nje, watu wanapita, mnagombania kitu kidogo tu, mtoto. Kwa nini usizae?
Zura mdogo wangu, usilolijua ni sawasawa na usiku wa giza. Wewe usijali, mwache anitukane, afanye vyovyote vile ambavyo anajisikia, lakini ndoa ina siri kubwa sana mdogo wangu, wewe hujui, bado ni mdogo.
Sio nisijali. Atatoka nje yule, atazaa. Wewe utaenda wapi? Inakuja vile vile ilivyosema, utaondoka humu ndani. Ukiondoka humu ndani utaenda wapi? Mimi nikitoka chuo nitaenda wapi? Dadangu, basi jiongeze. Mtoto kitu gani? Unamzalia tu.
Wewe muache afanye vyovyote vile, hata anipige afanye nini, mwache. Lakini ipo siku, ipo siku tu, wala usijali, tuko sawa.
Lakini dada,
Lakini nini Zura? Sitaki.
haya hayanihusu, ya kwangu yashajiendea.
Masudi,
Naam.
mimi nimekuja kwako, nataka ushauri rafiki yangu. Manake wewe unanijua na kujua toka tuko shule tumesoma pamoja. Kiukweli sina amani na ndoa yangu, sina furaha. Yaani mume wangu kawa mbogo, amebadilika kila siku ya Mungu, kelele, akishakwambia hili hili, yaani maneno mazito mazito Masudi, kwa binadamu wa kawaida kuyavumilia ni ngumu sana.
Labda nikuelekeze jambo moja. Ujue ndoa sio kitu rahisi eh? Ndoa ina changamoto sana. Hizi changamoto ndogo ndogo ni za kuvumilia. Alafu isitoshe sisi ni binadamu, tumeumbiwa madhaifu. Kwa hiyo kuna kipindi lazima tukubali tu madhaifu yetu. Umeelewa? Mimi nachokiamini kwamba kwenye ndoa yenu wewe na mume wako hakuna kitu kikakosa mwanzo, lakini pia kinakosa mwisho.
Mimi nafikiri kila kitu kitakaa sawa kama utamvumilia, mpe nafasi nyingine, kwa sababu sisi ni binadamu, tuna madhaifu yetu. Wewe utakuwa unagundua kitu, kuna kitu alikuwa anafanya kusudi au alikuwa anadhamiria hivyo, lakini usije ukakurupuka ukafanya maamuzi ambayo yatakuja kukukosti baadaye. Badala ya kwenda nyuma, unajua una solve tatizo, unaenda kuingia kubaya, ukakutana na mwanaume ambaye atakutesa zaidi ya hapo. Na sipendi wewe mnyonge sana Mariam. Mimi rafiki yako kwa muda mrefu, unapopata changamoto niambie, isifike kipindi mpaka mambo yanakuwa magumu, sawa? Sio katika hali hiyo, sawa? Na kama itatokea tatizo jingine, basi usite kunielekeza, umeelewa?
Sawa.
Sio mnyonge. Sasa mimi nikuache.
Hivi humu ndani siku hizi mmeanzisha tabia gani ya kujiamulia kwamba nyinyi muda wote mnatoka, hamjui kama mtu anaweza akarudi, milango yote mmefunga? Dadako yuko wapi?
Yupo kwa mwanaume wake.
Yupo kwa mwanaume wake. Hivyo unakuja kukiongea wewe nini sasa?
Mimi nilijua tu dada yangu hakufai. Dada yangu mimi hajatulia. Dada yangu yani ana wanaume wengi na nilijua tu itakuja kutokea. Alafu shemeji, mbona mimi nakupenda sana? Nimejaribu kuonesha hisia zangu kwako, lakini bado unanikataa. Mimi nakupenda. Shemeji, nikubalie basi, nakupenda.
Dunia imebeba mengi, Mungu Baba tusamee, maana kuna muda twakufuru. Rafiki unayemwamini ndo anayetoka na mkeo, shoga unayemthamini anatembea na mumeo. Umenishusha japokuwa bado sijafika, moyo umeuchovya msumali, nafsi inatatarika, mwezi unadhalilika, we una enjoy mimi nasota, roho umesumba jabari au ulishanichoka. Kama pesa mahitaji yote mbona nilikupa, ili mradi tufike wote, leo umenishusha. Mwenzio silali, kazi sifanyi, nahisi hadi kufa. Ah, kisa wewe nilewe, yeah. Nikupe nini mpaka uridhike?